Asubuhi. Ndugu wanahabari, mtakumbuka kwamba tarehe 28 mwezi Oktoba kulifanyika uchafuzi ulioitwa uchaguzi mkuu, ambapo mtakumbuka kati ya mambo yaliyofanyika kwenye uchaguzi huo ni hujuma za wazi za mfumo wa kiserikali ukihusisha Tume ya Taifa ya Uchaguzi kupika matokeo ya uchaguzi katika mchakato uliohusisha mpaka kupiga kura nje ya vituo vya kupigia kura na kuziingiza kwenye masanduku na hujuma nyingine za wazi za namna hiyo. Baada ya uchafuzi huo wa tarehe 28 Oktoba, tuliwaita hapa viongozi wakuu wa Chadema tukiwa na viongozi wakuu wa ACT Wazalendo na tukatoa tamko la pamoja la kutokutambua kile kilichoitwa uchaguzi wa tarehe 28 Oktoba, na tukaeleza hatua mbalimbali ambazo kama vyama tulizokusudia kuchukua na tukaeleza msimamo wetu kuhusu masuala mbalimbali, ikiwemo kueleza msimamo wetu wa kutokwenda kushiriki kwenye bunge kwa maana ya kutuma wawakilishi wetu ikiwemo wa viti maalum. Msimamo huo tuliutoa hapa. Baada ya msimamo huo kumetokea mambo mengi mengi hapo katikati, lakini leo nimewaita kuzungumzia jambo lililojitokeza jana tarehe 24, kile kinachoitwa kiapo cha wabunge ambao wamesemwa kwamba wamependekezwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.